Niongelee sasa, sio mwendo tunaita, sio mwendo kasi, tunaita mabasi yaendayo haraka. Hili eneo linatuhusu, lakini changamoto ambazo umezikuta au umezizungumzia na sisi pia tunayo hiyo hiyo, lakini tunajua bahati nzuri sana umesema mabasi yanakuja yanatangazwa hayaji. Mimi bahati nzuri sana ninaalikwa kwenye vikao vya PPP Steering Committee, National PPP Steering Committee, kamati ya kitaifa ya uwekezaji, ambapo wanakuja watu kama hao wawekezaji, tunakuwa tunasikiliza tatizo ambalo mimi naweza kusema tatizo la BRT, tunaweza kusema huko kwenye mfumo wake wa uendeshaji, ambalo nashukuru pia serikali imeliona kwamba ili uwe mtoa huduma ya BRT ambaye sasa hivi ni UDA RT, UDA Rapid Transit, si ndio kampuni yenye mabasi yale kwenye hii barabara ya Kimara ne, unatakiwa uwe na mkataba na mwenye miundombinu ambaye ni DART. Sijui kama mnajua kuna tofauti ya DART na UDA RT. Huu ni mradi wa Benki ya Dunia na una masharti yake. Kwa hiyo mtoa huduma ambaye alikuwepo alitakiwa afanye kazi kwa muda wa miaka miwili. Baada ya miaka miwili, wanaitwa transitional service provider, anatakiwa aje mtoa huduma, siwezi kusema sasa ni permanent. Sasa huyo atakuwa amepatikana kwa njia ya mchakato ule wa ushindani. Kwa hiyo UDA RT ambaye unaye sasa hivi bado ni transitional service provider. Kwa hiyo serikali baada ya kuona hivi, tukaona labda hili eneo sisi kama regulator sasa, serikali kwa maana wizara yetu ya uchukuzi, tuangalie namna ambaye sisi tuweza kumregulate huyu DART mwenyewe. Nafikiri kuna matatizo pia ambayo mnafahamu, kuna kesi hazijaisha zinaendelea. Sasa ushakuwa tena kwenye vurugu vurugu, kesi, vita, hata uwekezaji wewe mwenyewe mmiliki hayupo. Kwa hiyo serikali imefanya maamuzi sahihi kwamba sasa kupitia pia usimamizi wa msajili wa hazina ama ku refinance, sababu shares za DART UDA RT nafikiri sasa hivi zitakwenda kwa serikali na sehemu kubwa zishachukuliwa serikali, ili sasa aweze kuangalia namna nzuri ya kuendesha hiyo. Treni za seti za umeme EMUs, umeona zile mchongoko 10, katika ile kila moja inabeba mabehewa kama 8 nafikiri 10, lakini kuna mabehewa ya mizigo 264, na haya yalikaguliwa kabla hayajaja nchini na baada ya kufika nchini, na nchi ambazo wataalamu wetu tuliwapeleka wakiambatana na wale wa TRC, kwa sababu huwezi kwenda mwenyewe kichwa kichwa ukasema nishakagua nimekuta kuna mapungufu. Mnakwenda kama timu, wataalamu wa shirika la reli TRC, wanakwenda wataalamu kutoka Wizara ya Uchukuzi na sisi kama regulator sasa. Kwa hiyo tukaenda nchi Korea, China, Malaysia na Ujerumani. Huko ndo ambako vilitoka hivi vifaa. Kwa hiyo katika majaribio yetu tunaporidhika tunatoa vyeti kusema kwamba ina ubora. Kama vile polisi anavyotoa trafiki anasema hii zina ubora wa kutumika, vehicle inspection report. Kwa hiyo na sisi tunatoa huko kwenye reli hivyo hivyo. Kingine ambacho tumekifanya kwenye SGR, unafahamu kwenye masuala ya kiuchumi tunapanga nauli. Sisi LATRA katika majukumu yetu mojawapo ni kuhakikisha Watanzania wanapata hizi huduma na wanazifikia, hata wale wa pato la chini, na tunawaangalia zaidi wale ambao ni wa pato la chini. Mbona leo hata mabalozi wa Marekani wanapanda, Mheshimiwa Rais mwenyewe anatumia usafiri huo, viongozi wakubwa wanatumia, Mtanzania wa kawaida anatumia.
Sisi Jukwaa la Wahariri tunawashukuru sana, na sisi kama jukwaa tunaamini ya kwamba wajibu wetu, hatua ya kwanza, sisi ni Watanzania, alafu pili tunafuata taaluma zetu, kwa sababu hatuwezi kuogelea au kujitenga na Utanzania wetu. Wapongeze kwa sababu mmegusa sehemu ya mafanikio. Nasi kama wanahabari na wahariri pia ni jukumu letu kwenda kuyachambua yale ambayo ni mazuri, basi sisi tunaendelea kuwapongeza, na yale ambayo tunatoa maoni yetu, basi muendelee kupokea maoni yetu kwa lengo na nia njema ya kuboresha huduma zetu, hasa katika sekta ya usafirishaji.